Maana wengine anaweza akasema nashukuru nimeolewa sikupata mtoto, lakini nimekaa mjane, Mungu kanipa mtoto. Anamsingizia Mungu. Huyo hapo mwenyewe naye uongo, napata kutuma chumvi, napata kutuma hichi, si haba baya baya lako. Yeye anaona akafanya jambo zuri sana, amepamba, ameona alhamdulillah. Anasema watu wana waume zao hawapati watoto, mimi leo alhamdulillah. Tena anamshukuru na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amepata mtoto wa zinaa. Na mwanamume anaweza kusema nimeoa wake chungu mzima, sijapata watoto, nimepata huyu angalau japo akusingiziwa wa vichochoroni. Tena sura yangu, mtu akajisifu sura yangu. Na ndo jambo la aibu na la fedheha, na jambo analolikataa Mwenyezi Mungu hulithibitisha. Tunawaambia wazinifu, mkiwaona watoto ni sura zenu, basi ni uthibitisho kamili kwamba hao ndio ambao mlokwenda kuwatupa kwa watu wengine. Ama hizo ndizo damu ambazo mmezipoteza, ama huo ndio ushahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wanatoka sura zenu. Tena Mwenyezi Mungu anaweza akafanya mtihani, mtoto yumo ndani ya ndoa, alopatikana ndani ya ndoa, anawezekana asipate zile sura za wazee, akapata sura za kwenye familia nyuma huko kina bibi na babu. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu anavyothibitisha jambo hili, anaweza mtu akafanya mambo yake ya kipumbavu, wallahi akatoka mtoto sura moja na yeye copy to right, akatoka sura moja, huulizi wala husemi. Unaweza ukamkuta ukamwambia mwanao, sema mtu amkuta mtu anatikisha kichwa, mwanao, kama ni mwanawe wa halali ilikuwa ajibu tu huyo ni mwanangu. Lakini mwanao, we acha tu mitihani tu bwana. Kwa nini? Namuona sura yako, bwana niliteleza hapa. Haya si matelezaji, haya si maelekeo. Kama mtu ameteleza basi wajibu wake ajirekebishe. Lakini bado mtu anadumu na dhambi hii ya zinaa. Wangapi sasa wameshakufa kwa zinaa? Ndio tukasema haya maradhi haya ya kupenda zinaa haya makubwa zaidi. Angalia sasa vifo vinavyopelekea watu kufa katika jamii. Ulimwengu sasa umetaharuki kwa vifo ambavyo vinatokeana na zinaa.